Sasa tuna wajibu wa kuwatii waume zetu, na ili itikio lianzie ndani, kwa sababu kusema ukweli, wanawake wenzangu, ile hali ya uongozi, ile headship, Mungu ameiweka kwa mwanaume. Huo ndio ukweli. Hivyo hivyo alivyo huyo baba, Mungu ndio amempa hiyo nafasi ya kuwa kiongozi. Na ukitaka kujua huyo baba ni kiongozi, namna alivyokupata wewe, si unajiona labda wewe ni mjanja? Sasa alikupataje wewe? Ni kwa sababu ya ile neema yake ambayo iko juu yake ya uongozi. Aliweza kukwambia wewe maneno mpaka ukaelewa. Unasema mimi nitaenda tu na huyu mtu. Kwa hiyo huwezi kuwa kiongozi kwake, haiwezekani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Utii kwa tafsiri nyingine ni kukubali kuwa chini ya mamlaka ya mume wako. Yaani lugha rahisi ambayo wanawake wa kizazi hiki hawataki. Kukubali kuwa chini ya mamlaka ya mume wako. Yaani kwamba yeye ni kiongozi, halafu mimi ni mtawaliwa. Wamama, Bwana asifiwe. Yaani ukishaweka hivyo unakuwa salama sana. Yaani mimi niko chini yake, yeye ni kiongozi. Ni kukubali kuongozeka. Utii ni kukubali kuongozeka. Maana tunaposoma kwenye ile Waefeso 5, Biblia inasema kama kanisa linavyomtii Kristo. Kanisa linaongozeka kwa Kristo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wamama, amina. Kanisa linaongozeka. Hata hapa tulipo ni kwa sababu sisi kanisa tunaongozeka kwa Kristo. Kwani jamani, nyinyi si mna majukumu mengi sana? Wengine hapa ni wana praise, wengine mlitakiwa mwe kazini, wengine yani umetengeneza mazingira yote ya kuhakikisha uko hapa. Wengine mmekutana na mambo magumu huko mlikotoka, lakini mwisho wa siku ngoja twende, twende tu. Kwa nini? Kanisa linamtii Kristo, limekubali kuongozeka kanisa. Sasa ndivyo hivyo Biblia inasema huyu mwanamke anatakiwa kukubali kuongozeka, kukaa chini ya mamlaka ya mume wake, kumwachia mume wake kuwa nafasi ya kuwa mamlaka pale nyumbani. Wapendwa, ni ukweli ambao hautuwezi kubadilisha, na naomba niongee kwa taratibu sana. Ni ukweli usiopingika kwamba hakuna mwanaume duniani anayetaka kudharauliwa, na hasa na mwanamke, na hasa mke wake. Hayupo. Kila mwanaume, bila kujali dini, bila kujali umri, bila kujali lugha, bila kujali kabila, bila kujali utaifa, bila kujali elimu, kila mwanaume akishaoa, ndani ya akili yake inamwambia mimi ni kiongozi, natakiwa kuheshimiwa. Kwa hiyo wewe unapokaa pale nyumbani, naomba nikukumbushe mwanamke mwenzangu, usikae kwamba huyu si ni yule baba mtembeza maji barabarani. Ndani yake yule anayebeba maji anauza barabarani, yule ndani yake kuna hali ya ufalme, kuna hali ya uongozi. Yaani ndivyo Mungu alivyowaumba. Ndio maana Biblia inasema kichwa cha mume ni Kristo, alafu kichwa cha mme cha mke ni mume. Yaani anaanza Kristo, anakuja mume, ndio unakuja wewe mama. Kwa hiyo ndani yake kuna hali ya uongozi, ile hali ya kuwa hivi, kuwa mamlaka iko ndani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Iko ndani. Wewe unayeishi naye pale unaona, jamani, huyu si mfanya biashara tu za kawaida. Ni kweli ni mfanya biashara za kawaida, lakini ndani yake ni mtu mkuu sana humo. Yaani ndani ni mkubwa. Na hakuna anayeweza kuigeuza ile hali alionayo ndani. Na ndio maana ninasikitika sana mara kadhaa ninapoongea na wanawake wasomi, wanapobeba zile hali za usomi, hali za heshima wanazozipata, anaibeba mpaka nyumbani. Sio sawa. Kwa sababu anaporudi nyumbani yeye ni mke wa mtu. Ni ukweli usiopingika huu sasa ni wa kitafiti. Nimekwambia mimi ni afisa maendeleo ya jamii. Wanawake wengi ambao hawajasoma au wenye elimu ya kawaida sana, darasa la 7, form 4, akijitahidi sana diploma, wana ndoa nzuri mama mchungaji. Ni huo ni ukweli. Yaani hii ni tafiti kabisa ya kisomi. Wana ndoa nzuri. Kwa nini wana ndoa nzuri? Kwa sababu kwanza anatawalika, hajui vingi. Sawa? Yeye anatawalika. Sasa ana masters. Kwanza Tanzania mwanamke akishaanza kuwa na degree tayari anaanza kujiona na mimi nimo miongoni. Akipata masters ndio usiniambie kitu. Na kibaya baba akawa na mshahara mdogo kuliko wa kwake. Baba bado anasikilizia sikilizia, mama ana mshahara. Acha kabisa.
Na mwaka huu nimewaambia kabla Disemba haijafika ninaandaa kongamano la wanawake wasomi, tuje tuongee ukweli kuhusu ndoa. Nimewaambia, nimeshawatangazia huko baadhi ya ninaowafahamu. Nikasema naandaa tu, tukae mahali, tukae tena hotelini, tueleze, tuongee. Kwa sababu ndoa haiendi na vitabu. Ndoa haibebwi na degree. Ndoa inabebwa na mwanamke mwenye heshima. Na huo ndio ukweli wa kibibilia. Ni sahihi kabisa, unajua vingi. Mungu hajafanya kwa upumbavu kukupa hiyo elimu au kukupa hizo pesa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu amefanya kwa makusudi. Siku nyakati mimi nilikuwa nafanya kazi tukiwa Lindi. Mume wangu huwaga anapenda kutoa ushuhuda yeye mwenyewe. Nilikuwa nafanya kazi nzuri tu ambayo ina mshahara mzuri na nilikuwa mkurugenzi wa kituo mahali fulani. Mume wangu ni mchungaji, ni mwalimu wa vyuo vya Biblia. Ninapokea wachungaji, walimu hawana mishahara baba, si ndio wachungaji? Wana posho. Ninapokea hela mara tatu si mara nne zaidi ya kila anachopokea yeye chuo cha Biblia. Nikajiambia Betty, nataka kujifunza kuwa mnyenyekevu na kuwa mtii zaidi ili niweze kuwatia akili wanawake wengine watakao kuwa wakiinuka chini yangu. Jamani, amina. Nikasema nafanyaje sasa? Nikasema jambo la kwanza, mshahara ukiingia, na ninamjua wa kwangu, hilo nalo lizingatiwe. Ninamjua wa kwangu, mshahara ukiingia nampigia simu, baba, mshahara umeingia, tunasomesha watoto, tunafanya hiki na hiki. Kwa hiyo yeye ananiambia uje tukae mezani. Tunakaa mezani, namwambia kadi hiyo hapo. Alafu sasa unasemaje? Yeye anasema toa 10, namwambia sawa baba. Hiki fanya hivi, namwambia ndio baba. Fanya hivi, fanya hivi. Hizi zingine namwambia nakusikiliza wewe. Kwa hiyo katika zile pesa ambazo nilikuwa nimezipata, yeye ananiambia chukua kiasi fulani na wewe upate posho yako. Ninalipwa posho na yeye kwa kazi niliyoifanyia mimi nani siku ngapi? 30. Sasa kwa nini nilikuwa ninafanya vile? Nilizingatia vitu viwili. Jambo la kwanza, najifunza unyenyekevu, najitiisha. Nimeamua kujitiisha. Lakini jambo la pili, kama huyu mwanaume asingenipa nafasi, kwani wamama wangapi wamesoma alafu waume zao wamekataa kwenda kazini? Kwa hiyo anapobaki nyumbani au hata kama anaenda kazini, lakini kuna vitu ambavyo vinapungua hapa nyumbani kwa mimi kuto kushinda nyumbani. Huyu baba amenipa fursa ya kwenda kazini. Sasa lazima nionyeshe heshima kwamba baba, nimerudi na mshahara ni huu hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ataacha kunipenda, atanipenda. Kwa hiyo sio sura inayoiweka mjini, ni tabia. Jamani, amina. Maana upendeleo udanganya na uzuri ni ubatili. Lakini mwanamke mwenye hekima, mwanamke anayemcha Bwana ndiye atakayesifiwa. Jamani, amina. Mambo yakaendelea hivyo. Baadaye mimi nikaja nikaumwa sana. Tukahamishwa kutoka kule. Nikaja tukahamia hapa chuo cha Biblia cha Dar es Salaam. Nikaacha kazi. Kwa hiyo nikaishi nategemea mpaka 1000 nipate. Sasa nikajifunza kitu. Kwa namna nilivyoziachilia zile pesa, mume wangu pesa zake akipata anaziweka hapo. Kwa sababu anajua mimi sio mchoyo, mimi sio mwizi. Jamani, amina. Sio mwizi, sikuwa mchoyo kwenye zile nyingi nilizokuwa nazipata. Na mpaka sasa sina kazi. Lakini si ndio mtumishi wa Bwana ananunua magauni mazuri kama haya, nimependeza. Jamani, amina. Si kwa hisani ya mtumishi wa Bwana. Lakini nilijifunza kipindi ambacho nilikuwa naingiza mamilioni ya pesa kuwa mnyenyekevu kwake, kuonyesha na zile pesa, kutambua mamlaka yake yeye kama kiongozi pale nyumbani. Na nikawa salama. Nasema nikawa salama. Sasa kuna mtu akivunja kikoba anakwambia anatembea dume sio dume mle ndani. Mkaleteni nyama leo mtanunua, mtakula kuku. Mtakula kuku. Wanawake tunaweza. Ndio hivyo, wanawake tunaweza. Nani kasema? Tunaweza ndio, lakini tunaweza kufanya nini? Tunaweza kufanya nini? Ni ukweli tunaweza, ila kuna vitu hatuwezi bila wanaume. Wewe utajizalisha bila mwanaume? Sasa si umegundua tunawahitaji? Na hata tupate heshima. Hivi nyinyi mnafikiri mimi nisingekuwa mke wa yule baba, nani angekubali kunisikiliza? Atuambiane tu ukweli. Sana ningeingia kwa gia gani hapa? Nisingepata hiyo heshima. Kwa hiyo kwamba mimi ni mke wa, imenipa heshima. Hata viongozi wa jimbo, maaskofu walipokuwa wanatafuta katibu, walizingatia hilo ni mke wa. Eti baba nakosea? Ni sawa, walizingatia ni mke wa. Kwa hiyo sisimami mimi kama Betty, sina huo ujasiri. Lakini kwa sababu nyuma yangu yupo kiongozi, Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapata hiyo nafasi nami sasa, basi huyu anafaa kuwa kiongozi wa WWK na somo hili la ndoa anafaa kwenda kulifundisha. Jamani, amina. Jamani, amina. Mtii mume wako, usishindane. Usishindane na mume. Anasema na wewe unasema, anafanya hiki na wewe hivyo. Yaani unataka tu muonyeshane pale. Wanaume hawana nguvu ya kustahimili mwanamke kututumka mbele yake. Hawana nguvu. Yaani kustahimili. Mwanamke anatutu, yeye anasema naye anasema, hawana nguvu, na hasa mke wake, hawana hiyo nguvu ya kustahimili. Hata mtu awe mpole vipi, mwanamke akitutumka akijionyesha anasema sema, unaona mwanaume amepanda. Maana ile hali ya kuwa kiongozi, ile hali ya kutawala ni kitu ambacho amepewa na Mungu na anataka kiheshimiwe. Naomba nikupe assignment mama mwenzangu. Ukiona watoto wadogo wa kiume wanacheza, kawafuatilie. Hakunaga mtoto wa kiume anataka kuwa mama. Utasikia tu mimi ndio baba mwenyewe. Jim, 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 jim. Vinatengeneza na gia. Jim, mama fulani fungua geti, nakuja. Vinaanza kuwaigiza. Mimi kwa sababu nafundisha sana haya masomo, nafanya sana research ya hivi vitu. Nikuta vitoto vya kiume vimekaa na viuliza, ehe, wewe fungua baba fulani. Mmoja siku moja kinasema fungua mlango, nitarudi nilikotoka wewe mwanamke. Sasa unajua kabisa hiki kinamuigiza baba. Kinamuigiza baba. Nini nataka kukwambia? Ile hali ya kuwa kiongozi inaanza kujengeka tangu akiwa mdogo. Ile manhood kwa Kiingereza inajengeka tangu akiwa mdogo. Zamani nilikuwa nagombana sana na mdogo wangu wa kiume. Sisi tuna mtoto wa kiume mmoja nyumbani na mimi ni first born. Alikuwa anataka kunywa chai na kikombe cha udongo. Alafu sisi wengine tunatumia vya bati au plastiki. Sasa namwambia, na mimi ndio muoshaji wa vyombo. Na mimi nimelelewa na mama heavy, yani ni nusu jeshi la kujitegemea. Na ninamshukuru. Maana asingekuwa vile mimi nisingekuwa hivi, ningekuwa mjinga mjinga. Nampenda yule mwanamke jamani, amina. Tena ni mwanamke wa WWK. Sasa ninataka kuosha vyombo, namwambia wewe baba hajanywa chai, afu nataka nioshe na chakoko cha udongo. Ananiambia na mimi si ni mwanaume kama baba. Kiko darasa la 3 sijui la 4 na chenyewe ni kimwanaume. Kipindi hicho. Humu ndani wanaume tuko wawili. Anajenga kabisa hoja mimi na baba. Sasa hivi ninavyoendelea kujifunza nagundua ile manhood, ile hali ya kuwa mwanaume inaanza kujengeka tangia anapokuwa mtoto. Anapoendelea kuongezeka inakuwa. Ndio maana unapokutana na mwanaume mtu mzima, hata unapomsalimia lazima uweke vizuri. Hata kama ni sio mume wako, lakini lazima sema baba shikamoo. Tena nionyeshe kumtazama, baba pole na kazi, baba habari za leo. Yaani nionyeshe ile heshima. Kwa sababu umri unavyozidi kukua, ile hali inazidi kuongezeka ya kutaka kuheshimiwa. Kwa hiyo anavyozidi kuwa mtu mzima, heshima nayo inazidi kuongezeka. Na mtu wa kwanza kulisha hicho kitu ndani ya mume wako ni wewe, kuonyesha ninakuheshimu, mimi sishindani na wewe, mimi sio mpinzani wako. Unajua, ngoja nikwambie wanawake wenzangu, kuna vitu unaweza ukavipeleka kama ni mwanamke mwenye hekima, kama ambavyo tulikuwa tunasoma kwa habari ya Abigaili. Kitu ni kikubwa, lakini kuna namna ukikipeleka anaweza kukukatalia au anaweza kukukubalia. Nampenda mwanamke mmoja kwenye Biblia. Mimi naongea mifano ya wanawake waliookoka. Wa kwenye Biblia anaitwa mwanamke Mshunemi. Yule mwanamke Biblia inasema alikuwa na cheo, na cheo kinaendana na pesa. Kwa hiyo mwanamke uliyeokoka, hata kama kuna hoja, Mungu amekupa hekima, amekupa maarifa, una hoja ya msingi, unaipelekaje? Pelekaje? Unaipelekaje? Huwezi kumwambia mwanaume ndio nimesema. Unafanya ufanye. Kama huwezi niachie mwenyewe. Anasema endelea mama. Baba mmoja juzi juzi hapo akamwambia mke wake. Mke wake yeye anasema sasa alikuwa ananiambia nimekuwa na lugha za kibabe, natafuta kurudisha moyo wa mume wangu. Anamwambia wamejenga nyumba. Sasa mama si ndio anajifanya ana pesa. Baba akamwambia nani madam nani mheshimiwa. Tiles sasa pale nje pale piga tiles. No sorry, paving, weka paving pale nje. Yaani tiles ndani tayari. Anamwambia piga paving hapo nje madam. Sasa sio sifa mume kuita madam, kwa maana ya kwamba unaonekana huko. Akikuita madam kwa upendo sio shida, lakini anapoita madam kwa sababu utekeleze jambo, wewe pale sio mke. Huo ndio ukweli.
Lakini tumeitwa kuwatii waume zetu. Biblia inatutaka tuwatii, ni agizo. Tuwaheshimu hao wakina baba, tuwape nafasi. Kuna lugha wakati mwingine wa baba wakisema zikupe hofu. Mnaongea na mume wako anakuambia nimesema mimi ndio mwanaume. Hii lugha katika hali ya tafsiri ya kawaida imempa mgogoro wa nafsi, kwamba hapa ndani tuna wanaume wangapi? Mimi nasema na nani anasema? Kwa hiyo mwisho wa siku anasema nimesema mimi ndio mwanaume humu ndani. Ukiona hizo lugha sio salama. Hebu rudi kwa Roho Mtakatifu, mwambie nisaidie, huenda mimi utii umepungua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Usiitishie nafasi ya huyo baba ya yeye kuwa kiongozi. Na nikwambie ukweli mwanamke, unapofanikiwa kumtii mume wako, ziko faida. Atajisikia vizuri. Hakuna mwanaume anataka kukaa na mwanamke mkorofi, mwanamke anayebishana naye. Mwanaume yeyote anataka kukaa na mwanamke anayekaa chini yake, mwanamke anayemnyenyekea, mwanamke anayetambua nafasi yake. Kwa sababu unapotii unalisha ile hali ya wanaume wake, na ile hali ikishiba, mwanaume huyu anafanya majukumu yake vizuri. Sasa wewe endelea kupambana naye, kumbe ndio unamchanganya, anashindwa kufanya majukumu yake vizuri, kwa sababu muda wote anawaza hivi, pale nyumbani naheshimiwa siheshimiwi? Lakini ukimwonyesha tunakuheshimu, sishindani na wewe, anafanya majukumu yake vizuri, hiyo ni faida. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Akienda atatafuta kule akiwa na furaha, ataleta kitu hapa nyumbani. Atajisikia vizuri kukutambulisha kwa watu. Hiyo ni faida. Unaanza kusema sasa mbona tulivyoenda pale ulinitambulishaje vile? Baba watu anakuangalia, utasikia Bwana asifiwe, amen. Kwa jina naitwa Mr. Fulani, niko na mwenzangu. Yuko na mwenzake. Inawezekana kweli ni haiba, lakini mtu ambaye anakufurahia hata kama hana maneno mengi. Sio kila mwanaume ana nguvu ni mtu nimeshasema mjue wa kwako. Mwingine anaweza sikawa sio mtu wa kusema maneno hayo, sio hivi na hivi na hivi, lakini hata namna anavyokutazama, watu wanaopendana na kuheshimiana wana namna wanavyotazamana. Yeye atasema naitwa Mr. Fulani, lakini niko hapa na mke wangu, karibu. Si inatosha jamani? Sasa mnajibizana vibaya. Kile chakula cha wakubwa ulimnyima, alafu afike hapa asemeje sasa mtu wa watu? Anasema jamani, niko na mwenzangu hapa bana, sisi wote ni wenza. Yani hapa ni ngoma draw, tupo hivyo yani wote. Ndio maana niko na mwenzangu hapa. Lakini akisema niko na mke wangu, kuna hali ya kumiliki, sawa? Ina maana yule ambaye anatambulishwa anamilikika. Sijui mama wenzangu mnanielewa. Mungu atusaidie jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajisikia vizuri kukutambulisha, anajisikia vizuri kuwa na wewe. Na sasa akijisikia vizuri, hata vile vitu ambavyo mara nyingine tunasema wanaficha hati za nyumba, wanaficha sijui kina hiki, hataki kuandika jina langu, sio shida. Unapoendelea, unajua kuna vitu Biblia navyo vinasema havitoki isipokuwa kwa kuomba na kufunga. Wakati tunaendelea kumuombea, wakati tunaendelea kufunga, mimi ninasimama kwenye nafasi yangu. Ninapofanya vizuri kwenye nafasi yangu, utashangaa safari nyingine amenunua shamba, anasema yeye mke wangu, safari nimeona niandike majina yetu wote wawili. Jamani, hatujapona hapo wote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi juzi tu kaka mmoja ametuletea kesi na mume wangu. Mke wangu ana kiburi, alafu kila siku anakaa ananiambia mbona mashamba ukinunua unaandika majina yako? Akasema niandike ya nani? Ili hata nikifa wabaki wanayatumia ndugu zangu, wewe hapo utakuwa huna sehemu. Tukamwambia we kaka, maneno ni mazito, huyu ni mke wako. Akasema mimi nataka abadilike tu tabia. Yaani akitambua nafasi yangu mimi kama mwanaume, mimi sioni shida tayari kuyabadilisha tu kuandika, hata akitaka jina lake, majina ya watoto. Nina watoto nimeshaandika majina. Sasa mama kinamuuma kwamba mtoto wa kwanza ana shamba, sijui kiwanja, mtoto wa pili, haya mtoto wa tatu. Yeye baba haandiki. Ndio anamwambia, anasema kwa nini huandiki? Anasema siridhishwi na tabia. Mke wangu, ukikaa kwenye nafasi yako kama mke, mimi vitu vyote hivi ikitokea yeyote anatangulia kati yetu, vinatakiwa vifaidie familia. Kwa hiyo jamani, niwaombe wa mama wenzangu, Mungu atusaidie. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mifano hii yote ninayoitoa ni kutamani mwanamke aliyeokoka akae katika nafasi yake vizuri ya kumtii na kumheshimu mume wake. Nimalizie kipengele hichi, jambo la mwisho, na nitaliongea kwa urahisi zaidi, wala sio usipate shida. Wajibu mwingine wa mwanamke aliyeokoka ni kumhudumia mume wake vizuri katika swala la tendo la ndoa.
Sasa tendo la ndoa ni zawadi ambayo Mungu amewapa wanandoa. Tendo la ndoa ni baraka. Naomba mnitazame basi, watu ukianza kuongea tendo la ndoa wanainama chini, ila watoto tumekuja nao. Mimi ni mchungaji, nitaongea kwa namna rahisi kabisa. Kwa nini tunasema kwa mwanamke ni wajibu? Kwa sababu namna Mungu alivyotuumba sisi wanawake na namna alivyowaumba wanaume wenzetu ni wahitaji sana, kama wana afya njema, ni wahitaji sana wa tendo la ndoa kuliko mwanamke. Wanawake, kweli sio kweli? Ehe, yani kama yule baba afya yake ni njema, uhitaji wake kwenye swala la tendo la ndoa huwa ni mkubwa kuliko uhitaji wa mwanamke. Na ndio nikasema sasa, mwanzoni niliongea kwamba sisi wanawake tuna sehemu nyingi ambazo tunatoa stress, lakini wao mahali ambapo wanapumzika ni hapo ambapo ndio akikaa hapo anajisikia vizuri. Sisi wanawake tuna marafiki, nimekwambia tunaongea, tuna vitu vingi tunafanya ambavyo kwa namna fulani vinatuondolea stress. Lakini mwanaume mahali ambapo anapata pumziko, anapata utulivu, ni hapo kwa mke wake. Mwanasaikolojia mmoja akasema, mwanaume anapokuwa akifanya tendo la ndoa ndio kitu pekee ambacho kimethibitika kutuliza wadudu wote walio kwenye vichwa vya wanaume. Yaani vichaa vyote walivyonavyo wa baba, sijui sasa ni vichaa vya aina gani. Lakini pointi yake, nafikiri pointi aliyokuwa anataka kusema, mwanaume hata hawe mkorofi vipi, anapofanya tendo la ndoa anapata utulivu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunalisema kwa sababu kelele ni nyingi. Maana mwingine anasema, kwa nini anafundisha? Ni kwa nini nimesema hapa tendo la ndoa ni neno baya? Sio neno baya, tunakumbushana wanawake tuwahudumie waume zetu. Biblia inasema katika ile Waebrania, anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Kwa nini malazi yawe safi kama sio tendo hilo linatakiwa lifanyike? Tena mwishoni anasema kwa sababu waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Kumbe mume wako hatakiwi kuwa mwasherati, ila anatakiwa kuhudumiwa nyumbani. Wamama wenzangu, Bwana asifiwe. Hilo nalo ni neno la Bwana. Tuwahudumie wale wa baba vizuri. Kwani inakugharimu nini? Mpe ajisikie vizuri. Ukiumwa inajulikana unaumwa. Na wengine anabaki anasingizia tu ugonjwa, nina malaria, nina malaria. Kwanza sasa hivi Tanzania malaria wamejitahidi sana imeondoka. Utakuwa na wadudu wa siku nyingi sana. Kunywa dawa waishe, hudumia mume wako. Typhoid umekaa mwezi mzima naumwa typhoid. Alafu yule baba anaishije? Eh? Mwingine akiwa mjamzito, usije ukamtoboa mtoto macho. Jamani, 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 jamani. Mungu ana akili. Namna alivyomficha mtoto amemficha mbali mno yani. Amemficha mbali vizuri kabisa, wala hakuna maingiliano hapo. Hakuna maingiliano. Mhudumie baba wa watu. Unakutana na mbaba mme wa mtu, kila akiona wasichana anahangaika tu, anahangaika tu, macho baba watu. Na alafu jamani, nyi wa mama, hebu Mungu atusaidie hivi kwamba Mungu ametupa heshima ya kuwa kwenye hizi ndoa, lazima pia tuwe na adabu. Dunia hii hivi, wewe ukitoka tu hapa tena Dar es Salaam tuna hatari. Unaona wasichana wa namna zote. Mimi leo nimekuja na bajaji. Nikapanda bajaji na mdada, yani yule mdada yuko hivi, alafu yuko hivi. Hey, mimi mwenyewe nikamwangalia sasa, Mungu fundi, sijui kavya kwake mwenyewe au vya Mchina sijui. Sasa hao waume zenu hao ndio wanatembea wanaona hivyo. Wanaona tu hivyo. Wanaona, wanaona, wanaona. Wadada wana virangi, ukitazama rangi unasema hii rangi iko ya hapa hapa nchini. Hapa hapa. Wazuri. Anashinda huko anaona. Alafu anarudi nyumbani, mama WWK mwenyewe unamtaka tu Bwana na nguvu zake. Sasa nguvu za Bwana zinatutaka kufanya vizuri, tusiwe kwazo la namna yoyote. Umeoga vizuri, maana ndio Biblia inasema malazi yawe safi na mazingira yangu yawe safi na mimi mwenyewe niwe safi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe msafi, na usafi siongei mambo ya lipustiki, ni mazingira yako wewe mwenyewe ya mwili hayatoi harufu, yanamruhusu mtu kutaka kufanya tendo la ndoa. Uko vizuri. Kitoto kimoja siku moja kimekaa kinacheza na wenzake. Huwa nikienda kwenye kitchen party naongea sana hichi kitu. Kinasema, mimi mwenzenu mamangu ana vichwa vitatu.
Vichwa vitatu, cha huku, cha huku na kingine sitaki kuonyesha. Sasa hiyo sio sawa. Kionekane kimoja. Na tabia za kuoga na watoto wa mama mliokoka acheni. Kitoto kinaongea umekazana unaoga nacho kwa nini? Eti wa mama, usioge na mtoto, muogeshe alafu vaa, anza na wewe kuoga. Amevaa, anza na wewe kuoga. Watoto wanaongea sana wanapokuwa wadogo. Sasa ndio kimeshajisemea mama ana vichwa vitatu. Lakini hivyo viwili havitakiwi kuonekana, havitakiwi kuwa na nywele, ndio maana mtoto amejisemea. Jifanyie usafi wa mazingira. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vitu vidogo tunakumbushana. Jifanyie usafi wa mazingira, alafu sasa ukae tayari kumpokea yule baba anapokuwa anahitaji. Usiseme mimi leo sijisikii. Ngoja niwaambie wamama, ni kweli kabisa. Sayansi inasema hivi. Jamani, humu ndani pana daktari. Sayansi inasema hivi, katika mwezi mwanamke huwa na siku 9 tu ambazo mwili wake huwa unakubali kufanya tendo la ndoa. 9 tu. Na hizo 9 tunazipataje? Pale baada ya kumaliza, wale ambao bado tunaendelea kutumia ule mzunguko. Unapomaliza ile period, mwili na wenyewe unakuwa tayari. Sasa kuna zile siku tunazipata pale. Kwa hiyo kama nilimaliza tarehe 7, tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10, 11, 12 na 13, wengine miili yao inakuwa vizuri kabisa. Yaani baba akigusa yeye mwenyewe anataka. Siku 6 hizo. Halafu 3 zingine tunazitoa wapi? 3 tunazipata mwingine anapokaribia kuanza tena, mwili tena unapata joto, anataka tena, yeye mwenyewe anampokea mme. Au mwingine 3 tunazipata pale wakati wa ovulation, ni uchambushi nini wa yai, upevushwaji wa yai. Yai linapokuwa linapevuka, mwingine katika zile siku 3 pia anaanza kusikia uhitaji wa tendo la ndoa. Sasa baba ni muhitaji kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 1, hana damu ya mwezi jamani, sawa, hana shosti ambaye wanaongea mazingira yote, hanyonyeshi mtoto, hana mazingira mengine yoyote yanayomfanya afanye tendo la ndoa isipokuwa, yani atoe stress isipokuwa kwenye tendo la ndoa. Ndio maana tunasema baada ya kufanya kwa furaha, baadaye tunaendelea kufanya kama utumishi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake mliookoka, tendo la ndoa ni utumishi. Amina. Yaani kwenye lile somo la mwalimu wa utumishi, si mmejifunza? Ongeza na hicho kipengele kingine. Kwamba mbinguni kuna taji mbalimbali. Utumishi mwingine ni huo wa kumhudumia mume wako vizuri katika tendo la ndoa. Jamani, amina. Na sijui taji itakuwa inaitwa kwa jina gani, wachungaji wanaweza kunisaidia, lakini kwamba ukatumika vizuri, yule mume wako asikosee, na kama mmeokoka mkafika mbinguni, jamani, huo sio utumishi eti mama mchungaji, ni utumishi. Ni utumishi. Ila sijui jina la taji litakuwa linaitwaje, lakini utapokea. Kwa hiyo endelea kutumika. Acha visirani mwanamke uliyeokoka. Ekasirika muda wote. Umenuna. Sasa hata kama tunampita kweli kwenye mapito, Haya, wenzako wote wenzako wamejenga, wewe ujengi. Sasa kwa hiyo ukimbana pale ndio atajenga pale, ndio nyumba itatokea. Hamna. Muhudumie, alafu endelea kumuombea. Mungu mpe akili mume wangu, mpe maarifa, mpe kuona namna, msaidie. Unaona haya kazi hafanyi kazi, hapati kazi, wenzake wanapata kazi, umebaki na unabana. Mpaka uje na kazi ya maana hapa. Anatoa wapi sasa akili ya kutafuta kazi ya maana? Kwa sababu akishatoa vile vitu ndipo akili inakaa vizuri. Anaanza kusema, ha, sasa nitafute kazi, nitafute kazi. Kumbe wewe ndio unayetuchelewesha. Wamama, Bwana asifiwe. Na watia moyo, wahudumieni wale wa baba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata mwili unaposikia kuchoka, kuna wale watu ambao sasa wanaelekea kwenye zile menopause, kukoma kwa hedhi, na wengine tayari wamekoma. Ninalipenda neno la Mungu kwa sababu lina majibu ya kila kitu. Katika ile Warumi nafikiri 8:11 au 11:8 anasema yule Roho Mtakatifu akaaye ndani yenu atahuisha na ile miili yenu iliyo katika hali ya kufa au katika hali ya kuchoka. Kumbe kwa sababu yule baba unayeishi naye pale nyumbani ni mhitaji na wewe ndiye mke wake, Roho Mtakatifu anayekaa ndani yako anatakiwa kuhuisha. Na hata wakati mwingine unaweza ukawa hata sio menopause, ni mwili tu umepata shida, unasikia kuchoka, unasikia kutokutaka kumhudumia, mwambie Roho Mtakatifu, huisha huu mwili, nisaidie. Ndio pale Sara akasema, mume wangu awapo mzee tunaweza kupata furaha. Alitaka hiyo neema, alitaka kuhuishwa tena. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Mungu maadamu amekupa uhai, amempa yule baba uhai, na kama bado vinawezekana, basi wajibu wako ni kuendelea Kumhudumia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ninamaliza kipengele cha mwisho na ninakukaribisha mkurugenzi kama baada ya dakika 5 tu. Jambo la mwisho ni kwamba huyu mwanamke mwenye hekima pia ambaye ni mjenzi anatakiwa kurithisha watoto wake Mungu wa kweli. Mwanamke aliyeokoka, kumbuka somo ni ndoa na familia na malezi. Sasa niongee kipengele kifupi cha malezi. Huyu mwanamke aliyeokoka anatakiwa, mwenye hekima, kurithisha watoto wake Mungu wa kweli. Ni ukweli usiopingika kwamba ndoa yoyote huwa inazaa familia. Kama Mungu atatusaidia, ndoa inazaa familia. Na kusudi kubwa la Mungu ni kwamba kiibuke kizazi cha wacha Mungu. Yaani kiinuke kizazi cha watu ambao wanamcha Mungu. Kwa hiyo Mungu amekuweka pale kama mama WWK ili kumtengenezea Mungu kizazi cha watu wanaomcha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Biblia ninayo mifano ya wanawake ambao walifundisha, waliwarithisha watoto wao Mungu wao. Walianza kuwaambia watoto wao, na mpaka katika ule umri ambao mtoto amefika mahali pa kujisimamia, akaamua kusimama na Mungu wa mama. Ninamfahamu mwanamke katika Biblia anaitwa Yokebedi. Yokebedi ni mama yake Musa. Musa tunampenda sana kumtaja kwenye Biblia. Musa alikuwa giant wa imani. Musa sijui alikuwa hivi. Musa sijui alikuwa hivi. Musa alienda na wana wa Israeli. Musa alikuwa anakaa mbele za Bwana. Lakini unafahamu ya kwamba Musa alilelewa na mwanamke. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Ukiacha baba alitoa mbegu, yule mtoto akazaliwa. Lakini baada ya hapo swala la malezi amelisimamia mama kuhakikisha Musa anamjua Mungu wake. Na ndio maana unapokuja kusoma huku kwenye Waibrania anasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mtoto wa nani? Wa Farao. Akaona ni heri kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha kwa muda. Aliyemwambia Musa wewe ni Mwebrania ni mama. Kwa sababu mama ndiye alikuwa anamnyonyesha pale. Anamnyonyesha Musa, anamwambia mwanangu sikiliza, wewe hujaokotwa, wewe sio Misri, wewe ni Mwebrania, wewe ni mtu wa maagano, wewe uko hivi. Anaanza kupanda kwa mtoto wake kitu anachokitaka ni mama. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mama ndiye alikuwa anafanya hiyo kazi. Kwa hiyo Musa anapofika sasa hali ya amejitafuta, amefika mahali amejipata, anajitambulisha na Mungu wa mama yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mimi sio Misri, mimi ni Muisraeli. Mama alimwambia. Na siku zote wanawake huwa ninapenda kusema neno la mama kwa mtoto linatakiwa kuwa na nguvu. Lina nguvu ya ushawishi neno la mama, lina nguvu ya kuonya. Kumbe sio wakati wote mama unachekacheka tu. Kuna saa watoto waone hapa tunatakiwa kukaa vizuri. Mama amebadilika. Hata uso uonyeshe. Usichape mtoto unacheka. Wale watoto ambao wako katika umri wa kuchapwa, chapa, onyesha na uso umekasirika, sijapenda hichi kitu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Onyesha. Lakini uwe na nguvu ya ushawishi. Ukitulia unaweza kumvuta mtoto wako, mkaongea jinsi anavyojisikia. Mama awe rafiki pia wa mtoto. Sio wakati wote uko pilipili tu, pa, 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 kama pilipili hugeuki ufanyeje zaidi ya mwalimu mkuu wa shule ya msingi. Onyesha. Walimu wa shule ya msingi zamani sio za hizi. Wale enzi za kidumu. Wakidumu unachelewa wenzangu na mimi, si unakumbuka? Ukifika mwalimu ameshika tu fimbo muda wote. Hey. Naogopa walimu wa siku hizi wako soft. Mama uwe na ushawishi kwa mtoto. Lakini una uwezo kumpata mtoto wako. Wamama usifurahi tu kwamba nina watoto watano. Unajua kuna watu waga wanafurahi nimezaa sana. Ufurahi wanamjua Mungu wako. Nina watoto 7, wanamjua Mungu wako. Wanaweza kusema nini kwa habari ya Mungu wa mama? Kwa sababu ni ukweli usiopingika, tunapoleta watoto duniani, hichi kitu mimi kinaniumiza sana. Huwa tunazaa milele. Mwanadamu anakufa mwili, lakini ile roho ya mwanadamu huwa haifi. Ina maana kwamba mwanadamu ana destination mbili, ana sehemu tu mbili za kufika. Either akifa akakae milele na Mungu, ama akakae jehanamu milele. Sasa haipendezi Mtoto wa mama ambaye umeokoka, ambaye unamjua Mungu, ambaye umekuwa ukiomba kanisani, halafu mtoto wako kwa sababu unajua kuna zile sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, lakini zile sababu ambazo ziko ndani ya uwezo, kwamba mtoto, wengi hapa ninawaona watoto chini ya miaka 4. Nyinyi wanawake ambao mna watoto wadogo, naomba mnisikilize vizuri. Chini ya miaka 4 mpaka miaka 14 ni kipindi muhimu sana cha kuwekeza chochote unachokitaka, kwa sababu kipindi hiki akili ya mtoto iko kama sponji na hawezi kukukatalia unachokisema. Hajawa bado kwenye ule umri ambao anasema hiki sitaki, hiki nataka. Hana machaguzi, kwa sababu miaka 14 bado anakula nyumbani kwako, yuko darasa la 7 ndio mwisho miaka 14. Hawezi kuwa na machaguzi, hana uwezo wa kukuchallenge. Mimi sasa hivi nalea mateenager, tunaongea, nakwambia weka hoja mezani tuongee. Nyinyi wengine bado hicho kipindi bado wanasikia, unaweza kuongea naye. Sasa hichi kipindi cha miaka 4 fundisha maneno ya Mungu. Ndio pale Biblia inaposema utayaandika kwenye ukuta, utayaandika kwenye miimo ya milango, utaandika, utayasema uketipo, utayasema uinukapo. Yani utasema, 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 utasema. Fundisha. Mwambie sisi tumeokoka. Mimi ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mama yangu. Sana. Mimi ni mtoto niliyelelewa na mwanamke wa WWK. Yule mama alikuwa anafundisha, Mama Nyirenda. Yaani anafundisha yule mama, akienda huku akirudi. Na zamani unakumbuka jamani, wale wa zamani sebuleni kulikuwa na nani maneno ya, yani ukiingia tu sebule hivi mjue sana Mungu ili uwe na amani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Siku hizi hamna. Hakuna. Nakumbuka mimi na familia, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Zaburi ile 23 mstari wa kwanza, Bwana ndiye mchungaji wangu. Yani kila sebule ya mwanamke wa WWK utakuta hayo maneno. Naongea uongo mama mchungaji? Kweli. Sasa yale maneno unajua, kwa sababu tuliyaona sana pale, yani automatically yaliingia ndani yetu. Alafu baadaye ndio tunaanza kuyaishi, lakini kwanza tumeyajua. Maneno yalikuwa mengi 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 ya Biblia. Mama alikuwa anafundisha, mama alikuwa anachapa, mama alikuwa anaelekeza, mama, yani yote hiyo kupambana kuhakikisha sisi tunamjua Mungu wake. Sasa Yokebedi mwenzetu pia alifanya hivyo. Alihakikisha Musa anamjua Mungu wake. Leo hii wamama tunajitahidi kuwa wa kisasa. Kuwa wa kisasa sio dhambi. Lakini je, ule ukisasa unaendana na neno la Mungu? Mtu anamtengenezea mtoto mazingira ya kutoka, kutembea, anaenda wapi, lakini hapati muda ukaa kuwafundishana maneno ya Mungu. Bichi anaenda, sio vibaya mtoto kwenda bichi. Lakini mkitoka bichi mjadili neno la Mungu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sio vibaya kumpeleka mtoto sijui wapi huko Mlimani City kutembea, sio dhambi, hata mimi nawapelekaga wa kwangu. Lakini baada ya hapo tunarudi tunajadili maneno ya Mungu. Naanza kumwambia. Sasa na mimi sasa hivi nina wasichana, ninawaambia tukiongozana tunawaambia, unamuona yule dada alivyovaa vibaya? Yule dada hana Yesu, ana mapepo mle ndani. Mmesikia? Kila ninapopata nafasi, mama uliyeokoka, kila upatapo nafasi unasema neno. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, neno la mama kwa mtoto huwa lina nguvu. Msikilize Rebeka anapomwambia mtoto wake, lisikilize neno langu tu. Yule mtoto anamwambia mama, baba atanipa laana. Anasema laana yako na iwe juu yangu. Sikia neno langu tu. Yule mtoto hakufanya, alifanya. Neno la mama linatakiwa kuwa na mamlaka kwa mtoto na liaminike. Na sasa ili neno lako liwe na nguvu, pia mahusiano yako na Mungu yanatakiwa kuwa mazuri. Ukiwa ni mama una mahusiano mazuri na Mungu, Mungu ndiye anayetupa hekima hata namna ya kulea watoto. Kwa hiyo hata unapotamka neno, lile neno linafuatiliwa, Mungu analifuatilia kwa sababu ni neno la mwanamke mwenye kumcha Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa umekaa tu unacheka cheka, hujui cha kusema kwa watoto, na huwezi kupanda usichokuwa nacho. Kwa hiyo ili uwe mlezi mzuri, lazima wewe pia umjue Mungu, lazima usome neno la Mungu. Watu wengine, oh, jamani kanisani hawanipi huduma. Hivi jamani, mama mchungaji Nyirenda, wewe ni mchungaji. Kulea watoto wanne jamani, sio huduma hiyo. Wanawake nyinyi mnaosema, yani kanisani kila mchungaji akichagua mashemasi, mimi sipewi ushemasi. Una watoto wanne nyumbani na washemeji watano, wale watoto watano ulionao sio huduma? Jamani, hebu tusaidiane. Eti baba wachungaji, ile sio huduma? Kwa sababu pale una washirika watano wa nguvu ambao ugeuke usigeuke wanaisikiliza sauti yako. Alafu unasema huna huduma. Wale ni washirika wako. Wafundishe wale.
Wale watoto wakikua, wakafanya vizuri, wakamjua Mungu, tutasema ni watoto wa nani? Tutamjua na mama yao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tutamjua na mama wao watoto. Leo hii mimi mamangu yuko zake Mbeya huko, lakini si inabidi mnatafuta hivi mama aliyemzaa Beti ni nani? Jamani, mamangu hajajulikana? Amejulikana. Lakini wakati yule mama anahangaika, yule mama anachapa. Tena nimechapa kweli, mimi nimechapa kweli na mama. Alikuwa anachapa yule mama. Alikuwa ananiambia, huwezi kuwa mjinga mtoto niliyekuzaa kwenye hili tumbo. Alikuwa na biti. Biti. Anafoka. Mamangu ni mfupi mdogo mdogo hivi, lakini ndani ni mkubwa yule mama balaa. Huwezi kuwa mjinga, huwezi. Anafundisha maneno ya Mungu. Usiku anatuambia kwenye ibada, tena walikuwa wanasaidiana na mume wake. Ibadani, kaa tusome neno la Mungu pale. Mnakaa. Ukiona unasinzia, simama juu. Sasa utajua kama utasinzia huku umesimama. Akaona haitoshi, akabadilisha nani mbinu. Kabla ya kula mnaanza kwanza ibada na mmepika wali nyama, alafu wewe ni mtoto. Ni patamu. Ana jambo lake anataka kufundisha, na siku hiyo ana somo refu, amepika na wali nyama. Kwa hiyo unasikiliza, usingizi unakuja, lakini ukilala hutakula chakula. Kwa hiyo bora umsikilize ili baadaye mwende mkale chakula. Alitusaidia. Hizo ni mbinu za mwanamke anayempenda Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana akupe na wewe za kwako za namna ya kuwalea watoto wako kulingana na mahitaji ya watoto wako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yokebedi alifundisha watoto wake, lakini kuna mwanamke anaitwa Eunike, mama yake Timotheo. Mama yake Timotheo. Tena ninampenda Mtume Paulo anakiri katika ile Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 5. Anasema hiyo imani ulionayo wewe Timotheo ilikuwa kwanza kwa bibi yako. Najenga hoja nguvu ya urithishaji. Bibi akamrithisha mama. Ninasadiki na wewe unayo. Kwa hiyo kumbe uwezo wa kurithishana upo. Kwamba mimi nimeokoka, nikamjengea Bwana kizazi cha wacha Mungu, watoto wangu wakaokoka, watoto wangu wakarithisha watoto wao, wajukuu wangu wakaokoka, wajukuu wangu wakarithisha watoto wao, vitukuu vyangu navyo vikawa vya wacha wa Mungu. Ninaomba hiyo neema iachiliwe kwako katika jina la Yesu. Kwako kutoka kwenye kiuno chako Mungu ainue watoto wanaomjua Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo kisiibuke kizazi kisichomjua Mungu wala kisichojua nguvu za Mungu. Turithishe. Na hata hiki tunachoongea kwa habari ya uamsho, baba wachungaji, uamsho unatusumbua ni kwa sababu hakukuwa na urithishaji mzuri wa kizazi fulani kwenda kizazi kingine. Kuna wale watu waliopokea kutoka kwa wazee wenyewe wa imani, wakafika kuna namna wakalegeza. Sasa leo ashukuriwe Mungu amemuinua askofu mkuu, anasema uamsho, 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 maana anaona hali ni mbaya, kinataka kuinuka kizazi, kwa sababu kama kizazi fulani kitaondoka kikafa, kitainuka hiki kizazi cha Gen Z cha mwaka 2000, wale hawajawahi kuona matendo makuu ya Mungu watafika mahali watadhani TAG ni dini. TAG sio dini. TAG tunamtaka Mungu, ni watu ambao tunataka kuona nguvu za Mungu zinatembea kwenye kanisa. TAG ya zamani sisi, mimi nimezaliwa, mimi ni TAG kwa kuzaliwa. Mimi nimeona vipofu wakitembea wakiona kwa macho yangu. Nimewaona viziwi kwenye kanisa la viwete kwenye kanisa la TAG wakiinuka kwa macho yangu. Mimi nimeona. Nimeona. Kwa hiyo sio dini tu kwamba watu wajifurahishe, wamevaa vizuri, wamekuja kanisani. Nguvu ya Mungu kanisani ipo. Na waliotunza moto wa madhabahu, naomba niwe mkweli bila kupepesa macho, ni wanawake. Mama yangu mimi alikuwa ni kiongozi wa WWK. Miaka hiyo tuko Sumbawanga, baba amehamishwa kutoka Dar es Salaam, amepelekwa Sumbawanga kikazi. Tukisema section inagusa Iringa, Mbeya mpaka Sumbawanga, Rukwa kule, ndio section hiyo moja. Mama ni kiongozi. Ninakumbuka zile nyakati inapofika ni Jumapili asubuhi, mama yangu mzazi saa 12, tena alikuwa ni mke wa ofisa, saa 12 mama yuko kanisani. Alishaamka, alishatunyoshea sisi nguo wote ziko hapo, na alikuonyesha usiku nguo utakazovaa. Ameshapika chai. Ana mtoto mdogo, mdogo wangu yule mdogo wa mwisho, mara kadhaa amerudi kuoga baada ya ibada. Mama anambeba, anaenda naye huko kanisani. Lakini sasa hivi tunaingia saa 4, tunaingia saa 5, wamama, na ukishakuwa na mtoto unasema sasa jamani na mtoto nitafanyaje? Hata mimi dhambi ninatubu na nimetubu sana.
Baada ya kupata huyu mtoto wa mwisho, sijui ni mwili umechoka. Wakati mwingine ninajiona ninachoka, ninachelewa. Kwa mfano sasa Jumamosi kama hivi niko kwenye huduma, inafika Jumapili ninashindwa kuwahi zaidi ule muda ambao ninapenda. Na nimefanya sasa kitu kingine Mama Muro. Nimeamua siku hizi nawahi kuomba Jumamosi. Nikitoka Jumamosi jioni nawahi kanisani naenda kuomba. Naenda naomba angalau hata lisali moja, ili ikitokea nimechelewa Jumapili asubuhi kwenye maombi, basi ya kwangu mimi nilishapeleka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunafanya nini wanawake? Rithisha watoto wako. Na unarithisha kile ulichonacho. Wakuone mama unahekaheka na mambo ya Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ninaondoka, mtoto wangu wa form 3 yuko nyumbani. Anasema, haya mwanamke umchae Bwana. Na leo namwambia naenda kumtumikia Yesu wangu. Afu nasikia raha kwenda kumtumikia. Jamani, amina. Ninapanda, anaona. Namwambia mwanangu, yani hakuna jambo la maana hapa duniani kama kumtumikia Mungu. Hakuna jambo la maana. Namwambia alafu nasikia furaha ninapokwenda kumtumikia Mungu. Nasikia kutosheka ninapokwenda kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ninamwambia na yule mtoto, namwambia na wewe ukikua uwe mwanamke umchaye Bwana, uwe mwanamke mtumishi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ananiambia unavaa viatu gani nikufutie? Namwambia chukua hivyo hapo futa. Najisikia vizuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini panda kitu watoto wako waone. Sio tu furaha ya kwamba wapo, Mungu ametubariki, asante kwa uzao, lakini mwisho tuna wajibu wa kuwekeza mambo ya Mungu kwa hao watoto. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametuamini sana kwa sababu tangu tumboni mwanamke ni mshirika mwenza na Mungu katika uumbaji. Hili jambo ni kubwa sana wanawake. Mwanamke ni mshirika mwenza pamoja na Mungu katika eneo la uumbaji. Anatumia tumbo lako. Sasa ile karakana ambayo ni tumbo linatumika, Mungu anapokuwa akilitumia, na wewe unayetumika, wewe chombo ambacho kinatumika, wewe ni mshirika mwenza. Na kwa sababu hiyo una mamlaka ya kiungu ya kufundisha watoto wako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wamama, Bwana asifiwe. Una mamlaka ya kiungu ya kuwafundisha wale watoto wako. Mama, uwe kielelezo, namalizia. Uwe kielelezo katika kumpenda Mungu. Watoto waone mama anavyompenda Mungu. Waone mama alivyo na shughuli, anahekaeka kwenye mambo ya Mungu. Mama, uwe kielelezo katika masuala ya ibada. Watoto wajue mama anaheshimu ibada. Hasa ambao wako chini yao. Waonyeshe. Jamani, twendeni kanisani, twendeni nyumbani mwa Bwana. Lakini sio tu hivyo, waione bidii yako katika mambo ya Mungu. Haya ninayokuambia, niliona bidii ya mama kwenye mambo ya Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini fundisha neno kila unapopata nafasi. Nimeshasema ile Kumbukumbu ya Torati sura ya 6 mstari wa 7 mpaka wa 9. Mama, ombea watoto wako. Hakuna mtu atakayeombea watoto wako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mkurugenzi, naona unanitazama kweli, namaliza, pole. Lakini ombea, hichi kipengele ni kipengele nyeti. Ombea watoto wako mwanamke. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Omba. Hakuna mtu ana uchungu. Jamani nyinyi, swala la leba hivi, jamani leba inavyouma vile, alafu mwachie tu shetani kirahisi rahisi, sio vizuri. Ombea. Ukiwa hai Mungu anaweza kufanya lolote. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha. Ina maana ya kwamba hata ikitokea yule mtoto amekengeuka, kwa maombi ya mama atachipua tena. Jamani, amina. Wanawake, amina. Sio kwamba sifahamu kuna nyakati watoto wanakengeuka. Inafika mahali mtoto hataki kile unachomwambia, lakini kama wewe ulipanda, kwanza umejiweka, unajiondolea ile hatia kwamba mimi kwa wakati wangu nilisema, alafu unayeokoa mwisho ni wewe Yesu, ila kwa kuwa huyu mtoto ametoka kwenye hili tumbo, nisingefurahi Yesu mimi niondoke duniani huyu mtoto hajakurudia wewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mama yangu alikuwa anatuambia, jamani, kule mbinguni kuna mashimo. Akasema tukifika kule juu kuna shimo. Wale wote wasiotaka kufanya yale yanayompendeza Mungu watatupwa kwenye shimo moja kubwa baya, kuna mafunza, kuna madudu ya kila aina, tukiwa wadogo. Hiyo ni hekima ya mama katika kufundisha watoto wa umri mdogo. Lakini yule ambaye anataka kukaa na mimi na kuniona kila siku hata tukiwa mbinguni, amkubali tu Yesu wangu. Sasa watoto tunampenda mama, mimi namtaka mama, basi mama na mimi nataka niokoke ili tuwe tunaonana hata mbinguni. Lugha rahisi, lakini alikuwa anapanda kitu kikubwa ndani yetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Siku nyingine akatuambia, mimi nikifa, kusema ukweli, yeyote ambaye hataendelea na Yesu hatutaonana milele, tutakuwa ndio tumeachana hapa.
Akishasema hivyo unaanza sasa, kwa nini tufe tusionane tena milele? Mama, mimi nilikuwa naomba tu basi niokoke tena. Mimi nimeokoka mara hizi tatu. Na ya tatu nikasema sasa hii imetosha, nataka kusimama. Lakini kuna mwanamke aliyekuwa anafundisha, anatumia hekima ya kimungu katika kutushawishi watoto wake tumjue Mungu wake. Leo hii mama amefika mahali yani maneno yake mama yangu yanaishi hata ndani yangu. Mama yangu ana miaka 70 sasa hivi. Lakini mimi nikiwa nina jambo gumu, ninaendaga madhabahuni nalia, nasema Mungu wa Severina, ninaomba unikumbuke. Mimi hapa nimekuja ni mtoto wa rafiki yako Severina, si unamjua? Jamani, unaona? Ninaenda na hoja, mimi ni mtoto wa rafiki yako. Na mama yangu anasema Mungu ameniambia hiki, Mungu amesema na mimi kwa habari ya uzao wangu, kwa jambo hili Mungu atawafanyia yale anayotuambia. Anasema Mungu, si ulimwambia Severina mimi ni mtoto wake Severina, mtumishi wako. Mimi sio tu mtoto wa mtu wa ovyo, ni mtoto wa Severina. Nataka watoto wako wajivunie Mungu wako. Yaani wewe umetoka kwenye background mbaya sawa, lakini sasa tengeneza background nzuri kwa watoto wako. Yaani watoto wako waseme, kwani unafikiri Israeli wanaposema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, ni kwa sababu Ibrahimu alitembea na Mungu. Ibrahimu alikuwa mwanadamu sawa na mama yako, sawa na wewe. Ila alitembea na maagizo ya Mungu. Mungu akajivunia Ibrahimu. Kwa hiyo mimi ninaenda namwambia Mungu wa mama yangu. Ninakumbuka siku moja mimi nikiwa form 2, mama alikuwa anaomba, mama wa WWK tena, hata sasa hivi wazazi wangu ni wachungaji, lakini kipindi hicho mama alikuwa sio mchungaji. Namsikia anaomba, anasema kipindi hicho sasa tumehamia Mbeya, anasema Mungu, nina watoto hao wanne, ninavyokupenda, yani sijui nikupe nini Bwana Yesu rafiki yangu, ninaomba katika hao watoto nilionao, kama unaona yuko mmoja anaweza kukutumikia, chukua Yesu rafiki yangu, watumie kama upendavyo. Yesu akatoa cha kwanza anachokipenda ndio hii unavyonisikia niko hapa madhabahuni. Kuna mwanamke mwenye kumpenda Mungu alimpa Mungu. Jamani, amina. Kuna mwanamke. Sasa unaongea nini kwa Mungu kwa habari ya uzao wako? Umekazana tu Mungu, wawe madaktari, wawe madaktari. Kabla ya kuwa madaktari, kama watakuwa madaktari na hawajamjua Mungu, watakuwa madaktari walevi, watakuwa madaktari wanaopokea rushwa. Lakini kwanza wakimjua Mungu, halafu wakiwa na madaktari, inaendelea kuwa daktari mwenye heshima. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwambie Mungu, ninaomba mimi, ninaomba kwa habari ya uzao wangu. Mama alikuwa anakiri maneno hadharani, tunasikia anasema hakuna atakayekuwa mkia, mtakuwa vichwa, nyinyi mko juu, nyinyi ni wa uzao waliobarikiwa na Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unatamka nini kwa watoto wako? Unatamka nini? Mama ndio unasema yani wewe ndio mjinga. Kwa kweli wewe mjinga. Mama, umemtoa mtoto tumboni miezi 9 unasema mjinga. Neno lako linamfuatilia yule mtoto. Na ninaomba mchana wa leo futa maneno mabaya uliyosema kwa habari ya mtoto wako katika jina la Yesu. Mwambie damu ya Yesu, ninafuta maneno mabaya niliyosema kwa habari ya watoto wangu. Halafu tamka maneno mazuri. Kiri maneno mazuri kwa habari ya uzao wako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Mimi ninakumbuka mpaka nimefika chuoni, chuo cha Biblia hapo, mama mchungaji. Siku mimi ninahubiri, mamangu alikuwa kila unapotaka kwenda kwenye mtihani anakwambia piga simu nikutamkie maneno mema, mimi mtumishi wa Bwana. Nikiwa kwenye mtihani wa chuo cha Biblia, na unajua mtihani wa kuhubiri sio mchezo, dakika 40 pale walimu wamekaa wanafanya hivi, wanaacha kuangalizia kwenye miwani, wanaangalia chini ya miwani. Na chuo cha Biblia ni kigumu, sio mchezo. Natakiwa kwenda kuhubiri. Nimeumwa mpaka tumbo, najiambia. Nasema hivi sasa jamani, na kibaya zaidi wameshaambiana kwenye group, mke wa Profesa Chalo ndio atakuwa anahubiri kesho, na wote tujitahidi tuwepo. Na kwa nini? Yeye ndio mwalimu ambaye kila siku anawacorrect wanafunzi. Kwa hiyo watu naingia chepo pale pamejaa ndi. Na si unajua mwanzoni mimi nilikuwa mwanafunzi wa jioni. Kwa hiyo sisi jioni mara nyingi tulikuwa tuendi chepo ya asubuhi. Nakuta pamejaa. Lakini kabla nikiwa huku nyumbani nikakumbuka, jamani, ninaongea habari ya miaka kama 6 tu iliyopita. Sio ni mingapi, lakini sio mingi, lakini ninachokumbuka, nikakumbuka habari ya mama yangu. Kuna mwanamke huwa akitamka maneno kwenye maisha yangu yanakuwa. Nikampigia simu. Mimi ni mchungaji, sawa? Ni mama mchungaji na ni mke wa mwalimu. Nikapiga simu. Halo mama, mama Hebeti unasemaje? Mama shikamoo, marhaba. Bwana asifiwe, amina. Mama, mimi mwenzio hapa nakwambia ninatetemeka. Kesho natakiwa kuhubiri. Naomba mama sema neno. Itakuwaje? Mama akasema, Beti, wewe ni mtoto wa uzao uliobarikiwa na Bwana. Natamka roho ya uhodari, natamka roho ya ushujaa, natamka roho ya kufanikiwa. Nenda kafanikiwe mwanangu, nenda ukahubiri wala usiogope. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kafanikiwe wala usiogope. Nikaanza kulia pale. Ni mimi ni mchungaji, nimeshahubiri watu, nimeshaombea, lakini kuna mwanamke akisema maneno kwenye maisha yangu, na kwa sababu ya aina ya maisha ambayo nimeona akiyaishi, yanaingia Evelina, unisaidie, nibebe na leo tena, nenda pamoja na mimi. Wewe Yesu wa mama yangu, hujawahi kuniaibisha, nenda pamoja na mimi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu wa mama yangu. Watoto wako wanasemaje kwa habari ya wewe, ya Yesu wako? Ninaposema hizi habari wanasikia kulia. Yesu wa mama yangu, naomba unisaidie. Nikaenda, Mungu akanisaidia, nikahubiri, nikashangaa nimemaliza, nimekamilisha kuhubiri. Wanaambiwa wanafunzi wafanye nani? Wafanyeje? Wanitathmini, wanasema amefanya vizuri. Mwalimu anasimama anasema, Betty, nimeona umehubiri vizuri sana, hata mimi ninashangaa. Jamani, ni Mungu wa mama yangu alinisaidia. Jamani, Bwana asifiwe. Nilimuona Mungu. Nataka kusemaje? Mpaka leo kwenye utu uzima huu bado kuna neno yule mwanamke, kwa sababu bado yuko hai, akitamka, na ninauamini Ukristo wake, huwa yale maneno naona yananifuatilia. Sasa Mungu ameweka ndani yako mama, hicho kitu kiko ndani yako, kwamba wewe ndio umebeba. Kuna funguo ambazo mama umebeba za mtoto wako ambazo bibi hawezi kuzifungua, hawezi. Mdogo wangu mmoja alikuwa ameenda na nyumbani na mtoto wake, yeye anasoma, amekwenda anafanya nani, anafanya masters. Sasa anaenda Morogoro kwenda kutetea pepa lake, kampeleka mtoto wake nyumbani. Alipofika kule, kwa sababu wanaishi Dar es Salaam, kufika Mbeya mtoto yule akapata pneumonia. Mama akalazwa na yule mtoto. Mama mtoto yuko Morogoro anaenda kutetea pepa chuoni. Mama anasema nikaombea, nikaombea. Baadaye nikamwambia mamake, naomba ukimaliza tu mitihani fanya haraka rudi. Kuna funguo wewe unazo. Kuna mahali unaweza ukaingia ambako mimi kama bibi siwezi kuingia. Jamani, Bwana asifiwe sana. Akarudi mdogo wangu yule. Anasema nilipofika nikaangalia ule mchezo, mtoto amelazwa hospitali siku 5, sindano kamaliza, mtoto bado anakohoa, vichomi, unaona katoto kadogo kanafanya. Nikasema leo silali, shetani unaachia mtoto wangu mpaka mtoto huyu awe mzima. Nimekemea usiku kucha, namaliza kuomba mtoto analala. Kwa hiyo funguo anazo mama. Nasema funguo za ulimwengu wa roho wa mtoto unazo wewe mama. Yaani wewe unakwenda mbele za Mungu, unamwambia Mungu, ninakuja mbele zako, tena ninayo mamlaka ya kihalali kabisa ya kuingia kwenye ulimwengu wa huyu mtoto na kuondoa hizi tabia ambazo mimi sizipendi, ya kuondoa hizi roho za ufuatiliaji ambazo zinamfuatilia. Wewe mama unazo funguo za kuingia kwenye ulimwengu wa roho wa mtoto. Unaingiaje? Yaani una ile haki ya uzazi kwamba Mungu, ninayo haki kama mzazi ya kuingia kwenye ulimwengu wa roho huyu mtoto na kuondoa chochote ambacho kinamfuatilia. Alafu uone Mungu kama atamwacha huyo mtoto. Ukatamka maneno unayoyataka kwa yule mtoto. Unamwambia Mungu, nataka mtoto wangu afanikiwe, nataka mtoto wangu apate division 1, nataka mtoto wangu mimi apate kazi nzuri. Katika hii Tanzania ambayo wanasema kazi hazipatikani, Bwana, ya mtoto wako inatakiwa kuwepo. Na hujanielewa, ya mtoto wako inatakiwa kuwepo. Inatakiwa kuwepo. Mtoto wangu wa kwanza alipomaliza form 4, namaliza mkurugenzi, akaniambia mama, mimi nataka kumthibitisha Mungu wako. Nikamwambia ehe, umthibitishe Mungu wangu kwa vipi? Nataka nipate 1.7. Mama Muro, wewe ni mwalimu. Hivi unajua mtoto anataka kupata A zaidi ya 7. Alafu mimi najijua, sio kwamba nilifaulu, ni wale wa neema ya Bwana imetubeba. Alafu mtoto ananiambia nataka kupata 1.7, nataka kumthibitisha Mungu wako. Nimekuwa of course na vitu vingi ambavyo nilikuwa nikiongea nao, alafu nawaambia kama huamini mthibitishe Mungu wangu, mjaribu Mungu wangu. He, dogo kajipanga. Mungu nataka kumthibitisha Mungu wako. Unataka kumthibitisha yeye, nipate 1.7. Nikamwambia mwanangu tumuombe Mungu kwa ajili ya 1. Akasema sio 1, nataka 1.7 ile ya kwanza mimi ndio niwe nayo. Sasa mtoto wangu, mbona kama unaomba mambo makubwa? Akasema, si umeniambia Mungu anaweza? Ndio tuombe, ndio tumuone. Nataka kumthibitisha, nataka kufanya maamuzi. Maneno haya ni magumu. Unajua wewe unacheka kwa sababu sio mama yaliyokukuta. Lakini mtoto wako anakuambia ninataka kufanya maamuzi ya kumkubali huyo Yesu wako kijumla jumla. Nataka kufanya maamuzi. Nataka kumthibitisha kwa sababu mama, mimi nimesoma sana nikiwa shuleni. Nilijitahidi kusoma kwa bidii na ni wa kike. Jitahidi kusoma. Wenzangu wanafanya michezo, mimi nasoma. Nasema Mungu, mimi nataka kufaulu, nataka kupata division 1. Na nimemwambia akinisaidia nikipata 1.7 mimi nitaendelea na wokovu. Nikamwambia mwanangu, kwa hiyo ukikosa? Anasema sijui, ndio tumuombe Mungu. Alafu mtoto wangu haongei, sio mwongeaji sana. Wapendwa, niliingia kwenye kipindi kigumu sana. Tangu watoto wa form 4 kipindi kile wamefanya matokeo, wamefanya mitihani.
Mimi nilikuwa kwenye maombi, nalia, nasema Mungu, mimi wala sihitaji hiyo 1 tena, hasa hiyo tena 0.7 kweli kabisa mimi sihitaji, lakini kwa ajili ya huyu mshirika huyu mpya huyu anayetakiwa akujue, ninaomba Mungu ufanye. Mimi sihitaji, kwani mimi 1.7 inanisaidia nini? Hainisaidii. Lakini mwenyewe anataka kumthibitisha Mungu wa mama. Nilikuwa nina maombi, nina machozi, ninalia siku zile ambazo mitihani matokeo yamekaribia kutoka. Nikaingia maombi tena ya kufunga. Nasema Mungu, ninakuomba hata kama alikuwa amepata 0.9, ninakuomba Mungu Roho Mtakatifu yule anayekamilisha yale matokeo wa mwisho aweke 0.7. Kweli Mungu ninakuomba nihurumie mimi Betty. Ninataka huyu mtoto akujue Mungu. Jamani, mtoto anauma. Wa mama, mtoto anauma. Nikasema Mungu, mimi nataka mtoto akujue wewe. Bwana Mungu akatusaidia. Matokeo yanatoka. Evelyn huwa sio mtu wa kelele. Nilisikia anapiga kelele, akasema mama, mama, Mungu wako, Mungu wako amenisaidia, amenisaidia, nimepata 0.7, Mungu wako ni wa kweli. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema mama, Mungu wako ni wa kweli, amenisaidia. Aisee, nikarudi chumbani, nililia, nililia, nikasema Yesu asante, asante, umethibitika kuwa mwaminifu. Tena umesema wewe ni Mungu unaye warehemu maelfu kwa maelfu. Umenirehemu mimi siku hii ya leo. Mimi sioni faida, lakini yeye anataka. Mtoto amepata A9, mama mchungaji. Amepata B ya somo moja tu la historia. Civics si history ndio amepata B. Masomo mengine yote ameondoka na A. Yule mtoto sio kwamba ana akili, nakataa. Sio kwamba ana akili za kuzidi wote. Ni Mungu amesimama kunitetea mimi mama ninayemcha. Ndicho ninachokiamini. Nyakati nyingi mimi nimekuwa nikifanya hivyo kwa watoto wangu. Ninawaambia, nasema sikiliza, Mungu wangu mimi anaweza. Njoo tumjaribu Mungu wangu mtoto wangu. Mtoto wangu mwingine akaniambia, mama, mimi nataka kwenda kuwa rais huko shuleni. Mama, naomba utamke neno. Nikamwambia kwa nini? Akasema nataka, si umesema tutakuwa vichwa tu wala hatui mikia. Wa kike huyo. Nikamwambia sawa. Nikamwambia haya, njoo nikuombee. Anasema mama, ninakwenda kupiga kampeni. Nikamwambia sawa, uwe mkweli, upige kampeni za kweli na Mungu wangu aende pamoja na wewe. Na Mungu akikufanikisha utamtumikia Mungu wangu tu. Anasema sawa. Akaenda yule mtoto akapiga kampeni. Siku hiyo ananiambia mama, asubuhi ananiamsha, anasema sasa mama, kama tulivyoongea leo ndio uchaguzi, ila natetemeka. Nikatumia zile zile principles za mama yangu. Sikiliza mtoto wangu, ukawe hodari, ukawe shujaa, wewe ni uzao waliobarikiwa na Bwana. Natamka kibali cha Bwana, natamka upendeleo wa Mungu. Hakuna mtoto atakayesimama juu yako atafanikiwa, utakuwa kichwa tu. Hayo ni maneno ya mama. Hapa hatuombi kwa jumla. Hatuombei watoto kwa jumla. Hapa ni mama unapambania wa kwako. Yaani hapa sio mafungu, hapa unaomba katika chumba chako cha siri, unamuomba Mungu kwa ajili ya mtoto wako. Yule mtoto akaenda shuleni, anatoka, anasema baadaye sasa anapokuja kuniambia, anasema baada ya kuniambia yale maneno nikasikia amani, nikasikia ujasiri, nikafika shule, wanauliza he, Bracha mgombea urais wa shule yao wanatumia neno urais. Mgombea urais anaitwa Bracha, apite mbele. Nikapita mbele na mabodyguard wangu nyuma, mimi namwangalia nacheka, ehe, nikajitambulisha, nikaeleza, nikamwaga sera zangu. Mama amerudi sasa yule mtoto siku saa amemaliza huo uchaguzi, anarudi, ametangazwa kwamba ndio rais wa shule. Anapiga kelele getini, mama, mama, mama. Watoto wangu wako hivyo, mama, mama, nimekuwa rais wa shule. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe kwako ni dogo, mimi kwangu hili ni kubwa, kwa sababu yule mtoto amemthibitisha Mungu wangu, amethibitisha. Na nilimwambia Mungu atakufanikisha. Yule mtoto akaenda na neno langu. Alipofika kule shuleni akafanikiwa kweli, kwa sababu neno la mama lina nguvu na Mungu analitazama neno la mama ili apate kulithibitisha. Lakini analitazama neno la mama anayemcha Mungu, analitazama neno la mwanamke anayemtumikia Mungu, ili Mungu apate kukuthibitisha kwenye uzao wako. Nikamwambia utafanikiwa, utafanikiwa tu. Tamka hayo maneno, lakini ishi kile watoto wanataka. Mtoto wangu huyu mdogo wa mwisho ni mzito, ni mnene. Watu wetu wakaniambia, we mama wewe, huyu mtoto hawezi kutembea. Nikasema kwa nini? Huyu mtoto hajazaliwa mlemavu, wala hicho kitu sikioni. Atatembea huyu mtoto kwa jina la Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaniambia hawezi, sijui amenenepa mno. Daktari mmoja akasema, njoo nikupe dawa, utaleta 150,000, nikupe dawa ili tumtengeneze huyu mtoto. Nikasema mtengeneze, umtengenezeje? Akasema wewe mlete. Nikasema daktari simleti. Wale wanawake ambao hawana pesa hiyo 150,000 mimi naweza nikawa nao. Wale watoto, swala la mtu kutembea ni swala natural, Mungu aliliumba. Mtoto akifika umri fulani lazima atembee. Nikaanza kuweka mikono kwenye nyayo za yule mtoto. Asubuhi naamka, nasema kwa jina la Yesu utatembea, wewe sio mlemavu. Natamka utatembea. Nyayo pokea uzima, nyayo pokea Fahamu kile kitoto kilivyokuwa kinene. Na hata kuna siku moja tumekutana mahali wakawa wanauliza, mbona mpaka leo akitembei? Unakumbuka mchungaji? Nikamwambia atatembea. Kuna umoja wetu fulani tulikuwa tuko na mchungaji. Mama wachungaji wenzangu wakawa wananiuliza, hili toto mbona limenenepa sana Betty? Mpaka leo halijatembea. Nikasema huyu mtoto sio mlemavu, atatembea. Wewe mama unatakiwa kukiri kinyume na dunia inavyosema kuhusu mtoto wako. Watu wanasema eti mzito, na wanasema mzito. Wa kwangu sio mzito. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto wangu anaelewa taratibu. Sio anaelewa taratibu, Yesu anaweza kumtengeneza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mama, lazima upambanie mtoto wako. Nikasema kwa jina la Yesu, wewe mtoto utatembea. Mimi nikaanza kumbeba. Siku moja nimekwenda naye Katavi kwenye huduma. Mtoto ni mnene, ni mrefu, giant, mtoto atembei. Watu wa Katavi wakawa wananiuliza, tulienda kwenye kongamano la wachungaji jimbo Katavi. Wamama wachungaji wanasema, unamlisha nini huyu mtoto? Nikamwambia huyu anakula ugali na maharage, si mtaona. Ni mwili wake tu kanenepa. Sasa mbona atembei? Nikasema atatembea kwa jina la Yesu wakati ukifika. Atatembea. Tukatoka Katavi. Nikaendelea kumwombea yule mtoto, naweka mikono kwenye nyayo zake kila siku. Nikatoka nikaenda Dodoma kwenye huduma. Baba mwangalizi, kwenye baraza la waangalizi ndiko Mungu amenitendea muujiza. Mimi nilikuwa na semina kanisa kule la Chamwino FPCT. Nikiwa naendelea na huduma, naendelea na zoezi, nasema kwa jina la Yesu, Jubilee utatembea, wewe sio mlemavu, kwa jina la Yesu, naiweka nguvu kwenye nyayo zako. Tumemaliza, baba amemaliza kikao. Amekuja kunifuata, tunaenda hotelini. Tulipoingia pale hotelini, baba amefungua mlango. Yule mtoto tukaona anajiachia mkono, baba alikuwa amemshika. Tukaona anasema 1 2 3. Akapiga hatua 5, akasimama, akaanza kucheka. Alivyoona inawezekana, akainuka tena, akapiga ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, nikasema kwa jina la Yesu, umetembea wewe, umetembea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasema vile ninavyotaka, nikasema wewe umetembea. Na mtoto yule tangu alipoinuka, ametembea na mwaka na miezi 6, lakini tangu alipoinuka hajakaa tena. Hajakaa tena. Mimi mama ndio nataka nini mtoto wangu awe. Mimi nimehamisha mtoto kipindi fulani, namalizia ushuhuda, si kwa nini Roho Mtakatifu amenikamata sana ili eneo. Nimehamisha mtoto kipindi fulani. Tulikuwa sisi Lindi tunamtumikia Mungu kule Mtama. Watoto wetu wakawa wanasoma, mmoja yuko hapa Dar es Salaam, mwingine yuko Mbeya kwa wazazi wangu. Sasa yule wa Mbeya anatakiwa kuja kuanza hapa darasa la kwanza. Ndio tumehamia hapa Dar es Salaam. Tumefanya interview kwenye shule moja ya maana sana hapo Mbezi. Mtoto hana qualification, yani ameshindwa mtihani. Alafu mtoto alipotoka kwenye mtihani analia, anasema mama, nimeshindwa, nitaikosa hii shule. Machozi yakaanza kunitoka. Nikasema nani? Mtoto wa Betty? Au utasoma hapa hapa. Hapa hapa utasoma. Utasoma hapa hapa. Anasema mama, nimeshindwa kabisa mtihani. Nikasema mwanangu, utasoma hapa hapa. Nikaingia kwa mwalimu mkuu. Nikamwambia mwalimu, naomba kujua matokeo ya mtoto wangu. Sasa mtoto wako amefanya vibaya. Nikasema sasa sikiliza mwalimu. Mimi mtoto wangu sio mjinga. Sio mjinga kabisa. Kwanza huko alikotoka alikuwa anafanya vizuri. Sasa nina wasiwasi, huenda ameshock na mazingira. Huyu ametoka mkoani, hapa ni Dar es Salaam, na huenda mtihani pia mliompa huenda umekuwa mgumu kuliko alichokuwa anavijua. Sasa mimi naomba mumpokee kwa term moja, alafu tumwangalie huyu mtoto. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mwalimu akaniangalia akasema, kwa nini unakuwa na ujasiri? Nikasema mimi sina mtoto mjinga. He. Na kweli mtoto kashindwa, yani uhalisia mtoto kashindwa. Yaani hapa tunaongea sasa uhalisia, alafu ninaupambanisha na neno la Mungu ambayo ni kweli. Kweli inasema tumezaa watoto ambao wanafundishwa na Bwana. Hiyo ndio kweli ya neno la Mungu. Nikamwambia sikiliza mwalimu, mimi sina mtoto mjinga. Mtoto wangu mimi sio mjinga. Mama mbona? Nikasema sikiliza mwalimu mkuu, kama unaona hili jambo ni zito, naomba nikaongee na mkurugenzi wa shule. Mimi ninapofika kwenye swala la watoto sina mchezo. Naomba niongee na mkurugenzi. Na bahati mbaya sasa mwenye mkurugenzi wa ile shule kuna namna sisi tunajuana, ni tuna undugu. Nikamwambia kama unaona vipi nikaongea na mkurugenzi. Akasema mama, kwa nini tufike huko? Nikasema na mimi nakushangaa unakuza mambo. Huyu mtoto ni darasa la kwanza tu hapa anaanza. Kwa nini unakuza mambo? Wewe pokea mtoto, ada ni ya kwangu, pokea. Wakati huo hata ada yenyewe mimi bado sina. Ndio kwanza tuko tunamuomba Mungu atupe hiyo ada. Cheza na mambo ya imani. Pokea mtoto. Mwalimu akasema sawa. Akampokea yule mtoto. Nikamtafuta mwalimu. Nyinyi wa mama, mwalimu anayekaa na mtoto wako ni wa kumheshimu sana. Usimdharau mwalimu anayekaa na mtoto. Nikamtafuta yule mwalimu. Nikaanza kwenda. Yule mama, dada alikuwa ni Mkenya. Nikaanza kuongea naye. Siku nyingine kwenye ile diary nikisaini naweka 5,000 ya vocha. Nasema madam, vocha hii utakuwa unanipa maendeleo ya mtoto wangu. Siku nyingine nikamfuata shuleni, nikaongea naye. Nikasema mwalimu, mimi mtoto wangu ni muoga. Kwa sasa ni muoga. Ametoka kwenye huko mkoani na ana historia fulani ngumu, amekaa hapo nyumbani. Yaani kuna vitu tu vingi kwa sababu ya utumishi wangu mimi najua yule mtoto kuna vitu vimekaa havijakaa sawa.
Nikamwambia sasa naomba nisaidie, uwe unamuita mbele, kaa naye huku mbele, ukimtuma mara mbili mara tatu atakupenda. Madam akasema sawa. Yule mama akaanza kumuita Bracha, njoo ukae hapa. Bracha anasogea hapa. Bracha, peleka hivi vitabu ofisini. Anaenda. Bracha, Bracha anarudi anasema mama, mimi na madam ni marafiki. Namwambia sawa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe unamuuliza na maswali. Naomba nikwambie yule mtoto anafanya vizuri sasa hivi darasani, na mpaka tunamhamisha yule mtoto shuleni walikuwa wanalia. Lakini mimi mama nilisimama nikasema mimi huyu mtoto sio mjinga, nyinyi mjaribuni kwanza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini ninakiri vile, nikirudi huku nalia nasema Yesu, Yesu nihurumie mwenzio. Mimi nimeona mtoto amepata 40, nimeona. Yaani sio tu unakiri alafu unakiri alafu unarudi kwenye chumba chako huku cha siri na Bwana unamwambia Bwana, sasa kweli mambo ndio yameonekana vile, lakini je, nitaendelea na mimi mama kusema vile? Hapana. Ninajua bado unaumba, bado unatengeneza, bado unaweza. Huyo ninayekuambia ndio huyo alienda kugombea na urais wa shule. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio huyo ninayekuambia amepata ujasiri, amekwenda mpaka kugombea urais, amemaliza muda wake wa uongozi pale shuleni. Siku ya mtihani, siku ya darasa la 7 graduation, mtoto amepokea zawadi 5 zinaitwa kwa jina lake. Somo fulani ameongoza fulani, somo fulani ameongoza, wanataja somo. Baadaye mwalimu mkuu akasema, nani, mama Bracha, naomba ukae hapa hapa kwanza, maana bado anajua anamtaja na zawadi juu ya uongozi. Ndio huyo ambaye nakwambia huku mwanzoni walisema ni mjinga, walisema hafai, lakini kwa kuwa ni mtoto wa mama wa WWK, ninapambana na ule uhalisia unaoonekana kwa neno la Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninakutia moyo kama uko mwanamke ambaye kuna namna unaona mtoto hafai, kwa kuwa wewe uko hai, hebu pambana na ule uhalisia kwa neno la Mungu. Msemeze mtoto wako maneno mazuri. Mbona wachawi wanafanya mambo yanatokea? Mbona wachawi wanasemelezea vitu vinatokea? Na wewe loga katika ulimwengu wa roho kwa habari ya watoto wako. Sema, sema, iko nguvu katika neno. Sema kile unataka. Mwambie Bwana, watoto wangu hawa wametoka kwenye tumbo, hawa ni watoto maalumu, hawa Mungu wasifananishwe na mwingine katika hii dunia ambayo wanasema kazi hakuna, hawa watapata kazi, maana wamebarikiwa. Na neno lako linasema mtu akikutumikia Baba utamheshimu. Mimi namwambia Baba, niheshimu kwenye uzao, usinipe magari mengi, usinipe kwenye majumba mengi, nirehemu kwenye uzao. Watoto wangu duniani, watoto wangu waitwe watakapoitwa walio heri na watoto wangu Bwana, ninaomba, ninatamani yawe ni maneno ya mwanamke mmoja wa WWK anayenisikia section ya Goba, na katika jina la Yesu Bwana akupe moyo wa kuomba na kulia kwa habari ya watoto wako mpaka umeona wametokea, wamekuwa vile Mungu anataka. Ndio wajibu wa mama. Kuwa mama sio jambo dogo, kuwa mama sio kwenda leba, kuwa mama ni kuatamia na kuhakikisha kile ulichoatamia kimetoka na kimeonekana na watu wamekitazama. Naomba hiyo neema iachiliwe kwa mwanamke unayenisikia. Mwambie Bwana kwa habari ya watoto wako. Na sasa naomba tusimame, sina jambo lingine leo, sio swala la ndoa hapa, ni swala la watoto. Mwambie Bwana kwa habari ya wale watoto. Mwambie Bwana nimezaa. Shika tumbo hilo mwanamke, mwambie Bwana nimezaa. Ni kweli ulinipa mme, matokeo ya ndoa tumeleta watoto. Wale watoto mimi nawaficha wapi? Wale watoto nawapeleka wapi? Yesu nisaidie. Mwambie Yesu kwa habari ya watoto wako, na mchana wa leo yuko hapa Yesu kukusaidia kwa habari ya watoto. Ramashika ripoposaka yana makoria bali kwa kupeleka. Hata mimi namwambia Bwana, wakati wa mchana wa leo umenipa uzao, kuna watoto wale wa kike nawapeleka wapi? Bwana dunia inatisha, Bwana utandawazi unatisha, lakini kwa kusudi la Bwana na kwa msaada wa Bwana wale watoto watatokea. Tutamtengenezea Bwana kizazi cha wacha Mungu. Ripopasika Baba riaboshi na makai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wengine watoto wanasumbua, watoto ni wazuri wakiwa mgongoni, lakini kuna umri wakifika, mama lazima, lazima upambane, lazima uombe, lazima ulie. Watoto wanauma Bwana, watoto wanauma, eti mume anauma, mume haumi kama watoto, watoto wanauma maana wametoka kwenye tumbo lako. Mwambie Baba riaposaka rikatira boshanda rapo ripoposika, atuwekee yani mkono. Kila mtu anamtaka Bwana, kila mama aliyezaa anamtaka Bwana. Ninaomba mwambie Bwana, mwambie kwa ajili ya uzao wako, mwambie vile unataka. Leo fanya agano na Bwana. Leo mwanamke wa section ya Goba, fanya agano na Bwana ya kwamba wewe utamtumikia Bwana na Mwaminifu kwenye uzao wako. Mwambie Bwana, leo ninajiweka wakfu, nitatumika, alafu wewe Bwana utakuwa mwaminifu kwenye uzao wangu. Karaboshaka orababashi riko rabasai yandararabosai. Baba, katika jina la Yesu, wanawake hawa Bwana, pamoja na mimi mtumishi wako, mimi ni chombo, nimenena tu Bwana ulionijalia kusema. Ninaomba mfalme wa amani kwa habari ya ndoa, lakini nimekamatwa kwenye eneo la malezi ya watoto. Tusaidie sisi wanawake, tusaidie wanawake tunaokupenda kuwarithisha watoto wetu habari zako Mungu. Mungu wetu ukawe Mungu wa watoto wetu, Mungu wa mwanamke huyu akawe ni Mungu wa watoto wake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninawaombea watoto hawa, ninawaombea wengine wako wawili, wengine mmoja, wengine watatu, wengine watano, wengine saba, kwa jina la Yesu, kwa idadi ya wale watoto Bwana akupe neema katika jina la Yesu. Umtengenezee Bwana kizazi cha watu wanaomcha Bwana. Bwana akumbuke uzao wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Awakumbuke, awakumbuke, akumbuke uzao wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Awatofautishe, awatofautishe kwa jina la Yesu. Mungu awape watoto wako kufanya mambo ya kihodari, mambo ya kishujaa kwa jina la Yesu, kwa jina